Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Kajala akiwa huko nchini Dubai bwana.
Mm. Sasa hivi inawezekana kweli ule msemo wake wa kukaa siku 30 inawezekana kweli eh?
Yeah.
Inawezekana siku 30 kweli.
Yeah.
Unajua niliona kumbe alikuwa anasema kwamba back to home si nini ile anakuwa anaandika ni baada ya kwenda kwenye matembezi kule kule Dubai, anaporudi sasa pale kwake amerudi nyumbani.
Ulikuwa unadhania kwamba amerudi?
Yaani kumbe anapokwenda kwenye marakati yake anarudi akionekana amerudi pale kwenye ile hoteli anasema nimerudi nyumbani.
Nimerudi nyumbani.
Da, I say. Kwa hiyo mdada huyo basi yuko vizuri kiuchumi.
Eh?
Kwa sababu kama atakaa siku 30 na watu wanasema dola 100.
Sio mwanaume ambaye anadaiwa amewapeleka huko ndio yuko vizuri kiuchumi.
Sasa kwa sababu tunamwona yeye peke yake tu, mimi naona kama atakuwa ni yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi si huyo mwanaume wanaomsema simuoni. Itakiwa tumuone sasa
Kwa hauwezi ukajithibitishia kitu ambacho hujakiona.
kwamba yani mwanaume lakini namuona Kajala na Paula. Kwa maana yake inaonekana ni wao, ndio hapo kula wanakula bata wamejipeleka wenyewe kulingana na pesa walizonazo.
Okay.
Tukapumzike.
Sasa Kajala bwana sasa hivi anazidi bado ku wajambisha jambisha watu kwa jumbe zake tofauti tofauti, na hizi jumbe bwana watu wanazikonektisha na kitu ambacho kipo kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Okay. Kinaendelea.
So ameposti picha zake hapo kama nne na kuja na kusema kwamba kuwa mpole.
Kuwa mpole, tulia.
Kuwa mpole, tulia, acha mbwembwe.
Okay.
Anasema majibu mazuri yanakuja.
Majibu sahihi yanakuja muda sio mrefu. Kuwa mpole.
Kuwa mpole, tulia, majibu sahihi yanakuja.
Okay.
So hapa anamaanisha nini hapa?
Kwamba uwe mpole, majibu sahihi yanakuja. Nani sana mwambie?
Majibu sahihi yanakuja, manake labda namwambia Harmonize kwamba kuwa mpole.
Au ndo ile
Nitakuja nizungumze kila kitu. Majibu sahihi yanakuja.
yanakuja. Kwa wale wote ambao wana maswali mengi kuhusiana na Kajala, si tulieni, inabidi muwe wavumilivu.
Tulieni.
Kitu kizuri kinakuja muda sio mrefu. Kwa hiyo mtulie kabisa. Punguzeni kubobwaja.
Huyu hapa akasema kwamba the shape is wow. Kajala akaja akacheka kweli kweli. Huyu mwingine akasema kwamba majambazi wasiotumia bunduki.
Watu wana mambo. Kwa umemwibia nani? Kwamba amepita kwa Harmonize wakatembea zao.
Huyu anasema kwamba soma comment tujuane hapa zamani kama kawaida yetu. Amesema kwamba mimi nakupendaga we mama Paula. Huyu mwingine anasema kwamba hivi kuna mtu anayefikiria kama mimi akiona picha ya Kajala na Paula? Unafikiria nini?
Sasa fikiria nini?
Kwamba hivi kuna mtu anayefikiria kama mimi akiona picha ya Kajala na Paula? Kwa sababu kwamba Konde Boy omba msamaha kwa kweli.
Sasa sisi
Mbona mama naona ni mzuri kuliko mtoto jamani? Kwamba ulikuwa unataka kusema?
sasa hapo jamaa alikuwa anasema kwamba hivi mnafikiria kama mimi, sasa sisi nini sasa tujue unafikiria nini kichwani mwako. Kwa Paula kwamba anazidiwa uzuri na mamake
Kwamba mama la Konde Boy omba msamaha bwana kwa kweli, maana mama ni mzuri kuliko mtoto.
mtoto. Lakini sidhani kama anaweza tena wakakubali. Kwa haya mambo yaliyotokea tokea tena Paula na Kajala akubali tena kumsamehe wakurudiana. Ni changamoto parefu sana hapo sidhani, lakini inawezekana pia.
Huyu hapa anasema kwamba bana hebu tuongelee Kiswahili, suni utaitwa, sijui utaenda, kwamba sijui utaenda we sijui milioni 20 itakuhusu. Anasema umezalilisha wasanii wetu wewe pamoja na mwanao.
Kwa Suni ataitwa wapi?
Si unakumbuka ule ujumbe wa nanili wa Sudi Brown kwamba nimeongea na mwanasheria mmoja ameniambia kwamba kwa kosa ambalo amelifanya Paula, kama yeye ndo alivujisha video zile, yeye ndo aliyozisambaza, alafu yeye ndo alikuwa nazo, alizichukua yeye, faini yake ni faini yake ni milioni 20 au miaka 7 au vyote.
Anaitwa Central, huh? Yeah, okay. Yeah. Yep. Na kafanya makusudi ya milioni 20 au miaka 7 kifungo kwa pamoja.
Umeingia sawa kwamba kuna vitu ukiwa haujavifanya ujanani, ukishafika umri, kwamba kuna vitu ukiwa hujavifanya ujanani, ukishafika umri uviache mwaya. Ni Mona Lisa tu huyo. Maana gani?
Ya Mona Lisa ndo aliandika hivyo. Niliona aliandika kwamba kuna vitu vingine katika maisha kama hujawahi kuvifanya na umri umeshapita, bora tu viache na usivifanye. Yaani acha tu yaende.
Okay. Umengasa kwamba danga la mwaka, kwa sasa kwamba umepata faida gani kubwa ambao kwa kumzalilisha mtoto wako. Kwa sasa kwamba ushamba tu ndo umekujaa, achana na Konde Boy bwana. Huyu mwingine anasema kwamba Ila Watanzania wazuri jamani, just you look the same like my wife. Huyu mwingine anasema kwamba Mama Paula mimi nakupenda hivyo hivyo hata kama wakuseme. Kwa sababu kwamba kwani Majani yeye anasemaje jamani? Alisema tuzime takataka,
Ni muda wa kuzima takataka zote na mziki utufanye kazi yake sasa kama kawaida.
muziki utawale. Huyu anasema kwamba dalali wa wanafunzi.
Nani sasa tena?
Huyu mwingine anasema kwamba bado anaongea nini huyo? Anasema maana mimi siwaga simuelewi jamani. Mkalimani mko wapi?
Alichokiandika ni kipi?
Sasa kwamba Kajala hivyo najikuta nani we dada? Hata kama ubabaishwi ila wewe mtu mzima no, not good mambo yako unayoyafanya.
Mimi kafanya nini tena hapo?
Yaani yes, yaani watu wanamshauri
Kama unajikubali nini? Kwa maana yake yani wanachokitaka ni kwamba labda Kajala asionekane hata mtandaoni.
arekebike, arudi Tanzania, mwanaye anyang'anywe simu atulie.
Yaani sasa kitu Paula anakuambia anaishi anafanya moyo wake unachomwambia fanya na sio ya watu.
Huyu hapa akaja akamwambia, huyu mwingine anasema kwamba acha aishi maisha yake bwana. Kwa sababu kwamba hiyo tatuu ya Makonde tunaomba uifute huko huko Dubai, ukirudi huku Bongo uwe msafi.
Atafuta tu, au anaweza kaiacha. Kama Fayvanny anakuambia kutoa ile neno Vani itakuwa ni ngumu kwa sababu inasababisha nani yake akaunti yake ikatembea ikapotea jumla.
Huyu anasema kwamba huna sera. Kwa sababu kwamba mtu mzima hovyo, kwa sababu kwamba hope you are feeling better. Mwingine anasema kwamba msababishaji wa muhaho, kwa sababu kwamba so adorable. Give me a shout out. Mwingine anasema kwamba dada, yani kwenda Dubai tu umesahau na Kiswahili jamani, mbona kila ukiposti ni Kiingereza tu, vipi kwani?
Ili wajue waelewe wachache.
Kwa sababu hata Kajala pia kipindi yuko na Harmonize muda mwingi alikuwa anaongea Kiingereza tu.
Ilikuwa Kiingereza ya. Nilikuwa niko vizuri, mtoto yuko vizuri.
Yuko vizuri. Kwa sababu kwamba you're so beautiful and I love you. Kwa sababu kwamba hiyo hoteli nasikia kuna chumba cha 50,000 eti huwezi amini lakini kipo. Sasa kwamba hiyo hoteli ambayo Kajala kafikia huko Dubai eti kuna chumba cha 50,000 hawezi amini lakini
Kafikia kipo.
Huyu mwingine akasema kwamba akaja akasema kwamba na kuangalia sikumalizi jinsi jamani watu ni wajinga.
Inawezekana
Kwa sababu kwamba tunakusubiria huku huku Bongo uje utuambie ukweli. Huyu mwingine anasema kwamba shoga yangu mimi nakuzoom tu. Kwa sababu kwamba tunasubiri majibu ya kweli na sio ya uongo uongo. Danganya toto.
kutoka kwake.
Kwa sababu kwamba royal family. Kwa sababu kwamba looking so good. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa kwamba bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.